Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na nashukuru Mungu kwa ajili ametulinda. Wiki hii ilianza vema na tunaona inaendelea vema ikiwa ni siku ya Tuesday. Mungu ni mwema katika hali zote. Sijui popote pale ulipo uhali gani nawe, natumai kwamba unapotizama ukiwa Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tuenende pale kwa pamoja. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hapo jana tukawa basi tumalizia msururu ambao tulikuwa kuanzia juma lililopita, na nilidhani kwamba tutamalizia last Friday, lakini tukapata kusonga mbele kidogo pale, na natumai basi kuna mambo ambayo tulijifunza hapo jana ukapata kama huko pamoja nasi tulikuwa tunaongea kuhusiana na iwapo basi umecontribute a lot, umesaidia mtu ambaye ulisaidia sana katika maisha yake, katika huduma, katika taaluma, umemsaidia sana, umechangia pakubwa katika maisha yake, alafu afike mahali ainuliwe kukuliko, ni yepi ambayo unastahili kutilia maanani? Maana usipochunga mtu ambaye labda ulimsaidia sana, ukahusika zaidi kwa maisha yake, huenda akafika mahali akabadilika, akawa a thorn in the flesh, akabadilika akawa sio baraka tena vile ulidhania. Na si kwa sababu ni mtu mbaya, ni kwa sababu ya vile ambavyo itarelate naye. Na kuna mambo kadha wa kadha tuliweza kuangazia hapo jana, sitaki kurejelea yote kwa ajili ya muda wetu, lakini kama ulimiss hapo jana, ni wakati mzuri zaidi urejee pale kwenye ujumbe wetu hapo jana, kwenye mtandao huu. Tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu utafute ujumbe ambao tuliupload hapo jana na si leo, alafu utapata kuendelea zaidi. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu hakikisha kwamba unapopata pale subscribe pale ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na nikumbusha kwamba chini ya video hii, kwa yule ambaye basi umejiunga nasi siku hii ya leo na hujawahi subscribe, ili ujue kwamba hujawahi subscribe, utapata kuna neno subscribe hapa. Kwa hivyo kama kuna neno subscribe hapo, inamaanisha kwamba hujawahi subscribe. Kwa hivyo hapa chini kuna neno hiyo subscribe, click hiyo neno subscribe, na kama usha subscribe itaonyesha past tense subscribed. Kwa hivyo basi inamaanisha kwamba usha subscribe pale, itakuwa vema. Lakini kama bado, hakikisha kwamba umesubscribe pale, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo na baada ya kusubscribe pale, nambari ya simu kwa wale ambao wangependa kusemezana nami ili tuweze, labda ni hitaji la maombi unalo ama una swali, maoni unayo, tusemezane pale kwa ujumla. Unaweza nipata kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Naam, ni wakati pate kuendelea pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale. Kwa hivyo basi, na vile vile pia la kando na hitaji la maombi, labda ungependa, unasema ungependa kusupport ministry hii na kadhalika, basi tumia nambari hiyo tuweze kuendelea pale kwa pamoja. Naam. Katika kitabu nataka leo tuenende katika kitabu cha Zekaria ama Zekaria, kwa Kiswahili ni Zekaria, sema pale pale ambapo basi ni sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5. Zekaria ama Zekaria, sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Maandiko yanasema vipi? Ruhusu tusome pale kwa pamoja. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Verse 5. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba kwamba Bwana ukanene pamoja nasi. Pasipo wewe hatuwezi lolote, na punguzi ili kuongezeka asubuhi ya leo, maana ni wewe tu tunayetegemea. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja katika andiko ambalo tumesoma pale, tupate katika mstari wake wa 3 kwamba Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Maandiko yanasema kwamba alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Yaani Yoshua amevaa nguo chafu na amesimama mbele ya malaika. Mstari wa 3 weka vizuri pale, alafu wa 4 anasema kwamba naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu. Yaani toeni nguo hizi ambazo amevaa ambazo ni chafu, alafu mkapate kumvalisha. Anasema walimvalisha mpaka kilemba, akavalishwa vizuri.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amevaa mavazi chafu na sasa anavalishwa mavazi safi. Na nikawa nahisi tu asubuhi ya leo kujuza mtu kwamba kuna mtu ambaye pahala ambapo upo labda umevishwa mavazi ambayo ni machafu, na Mungu anataka kubadilisha kwamba akuondolee mavazi hayo machafu, akuvishe mavazi masafi. Yani in short namaanisha nini? Kuna mtu ambaye shetani amekusudia kukupa aibu, amekusudia kukuaibisha kwa njia moja au nyingine, lakini ni makusudi ya Mungu kwamba aweze kuondolea hii aibu. Shetani amekusudia kufanyia mambo ambayo ni maovu. You can imagine umefika mahala ambapo wamekupangia njama ufutwe kazi na hujui. Mungu anaenda kukupa ufunuo upate kuelewa mapema ili uepuke mtego wao. Kuna mtego ambao shetani amekusudia, anataka uaibike maishani, anataka ufike mahali ambapo basi utakuwa unafukuzwa kwa nyumba ambayo unaishi kwa sababu hujalipa rent. Unajua mara nyingi inafanyika kwamba wakati ambapo unafukuzwa ni wakati ambapo watu wamejaa, so kila mtu anaona vile ambavyo unafukuzwa, inakuwa ni aibu. Ningependa kuambia kwamba aibu hiyo ambayo shetani amekusudia dhidi yako haitakufanyikia. Hiyo aibu haitakufanyikia, maana Bwana anakubadilisha. Unajua huyu mtumishi wa Mungu kwenye hapana ambapo tumesoma, Biblia inasema kwamba yani alikuwa amevaa mavazi machafu, alikuwa amevaa mavazi ya aibu, matambara tuseme, lakini akabadilishwa mavazi. Na hisi kuambia kwamba nawe pia popote pale ulipo, sijui ni aibu ya nini, labda ni aibu mama, umeingia kwenye ndoa alafu imeonekana kwamba hupati mtoto, watu wanakuchekelea mpaka unaanza kusema maneno ambayo mwenyewe hata unashangaa ni wewe anaongea kuhusu. Kwa nini wanasema kwamba oh, unajua huyu ni kama aliavya mimba ndio sababu hapati watoto. Wanasema kuna, wanadamu wanakuwa so judgmental, wanajijazia mambo, wanaanza kusema unaona, ukiona hivi huyu labda alikuwa kahaba, ukiona hivi. Na mara nyingi makosa kutopata mtoto huangukia mama. Wanafikiria kwamba wanajijazia tu, wanasema ni mama ndio mwenye makosa, yeye ndio hawezi, yeye ndio akona tatizo, na kumbe labda sio. Na ningependa kuambia kwamba hiyo aibu ambayo shetani amekusudia haitakupata, haitakupata kwa jina la Yesu. Hiyo aibu haitakupata. Labda ufike mahali ulikuwa unatarajia Mungu aweze kuinua, unasoma maandiko unasema kwamba Mungu anainua toka kiwango kimoja hadi kingine, kumbe umepangiwa demotion. Leave alone, yani wakudemote tu, yani kukudharau, kuonyesha kwamba wewe ni bure, wewe ni unaomba Mungu mgani wewe. Ushaiona watu ambao mambo yanafanyika, kuna jambo linatokea, alafu linapotokea wanafika mahali wanaanza kuuliza maswali kuhusiana na huyo Mungu. Wanasema wewe na huyo Mungu wako unaombanga kila wakati, tupiga pigia hapa kelele, hawezi kusaidia kulipa rent wewe, hawezi kusaidia upate mtoto wewe, hawezi kusaidia ABCD. Yani wanafika mahali wanaanza kusema vitu ya kejeli jina la Mungu kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Na nahisi kuambia kwamba licha ya kejeli, licha ya mambo ambayo amepanga na aibu ambayo shetani amepanga kinyume nawe, haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba Bwana Mungu anakuondolea vazi la aibu, anakuondolea hii aibu na anakuvisha vazi la thamani. Biblia inaongea kuhusu akavishwa vazi la thamani, anakuvalisha vazi la thamani. Mwangalie Yusufu. Yusufu ndugu zake walifika mahali wakawa basi wamemdharau, wanaona huyu hafai kitu, anatuambiaje sisi tutainama mbele yake? Hapana, wacha twende. Mmoja akafikiria kuwa, akasema hapana, wakaamua muuze, aenda aibike kula kwe mtu anafanya kazi anatumwa tu kule na kadhalika. Hawakujua, na Mungu akamuondolea hali ya, unajua alipofika kule mpaka akaenda mpaka kwenye jela, lakini licha ya kupelekwa mpaka jela, Mungu akamuondolea vazi la aibu. Badala ya kuwa mfungwa pale, akienda jela anawekwa in charge. Popote alienda alipewa mamlaka. Akienda kwa nyumba ya Potifa akapewa mamlaka pale. Na mwishowe katika nchi ya utumwa akafanywa kuwa yeye ndiye prime minister. Yeye akawa kiongozi katika nchi hiyo. Naomba nakwambia kwamba ile aibu alikuwa amepanga njama kukufanyia, ile aibu ambayo shetani alikuwa amekusudia kupate, hautapatwa na hiyo aibu tena. Iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni kwa afya yako, iwe ni kwa huduma, iwe ni popote pale kazini, hiyo aibu haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, mtumainie Mungu, maana hiyo aibu amekusudia dhidi yako haitakupata. Mungu anakushindania, Mungu anafanya njia pasipo na njia. Kwa hivyo hiyo aibu haitakupata. Bwana anakuondolea. Unapata magonjwa, unafika mahala ambapo unashindwa, unaomba magonjwa hayatoweki, unaenda hospitali hawaoni shida iko wapi, na ndio huyo umeenda pale, wamepima vitu nyingi mpaka unalemewa kulipa bili za hospitali.
That is not your portion. Bwana anakuondolea hii aibu kwa jina la Yesu Kristo. Unafika mahali wewe ni mzazi ambaye ni kiongozi pale kanisani, ambaye ni mchungaji, wewe unahubiri watu, unahubiria watu kanisani kuhusiana na utakatifu, alafu la kustajabisha ni kwamba binti yako, msichana wako anafika mahali anapata ujauzito, unashindwa utafanyaje? Kijana wako anamtia mtu ujauzito, unashindwa utafanyaje? Kama mchungaji imekutokea utafanyaje? Wewe ndio mzee wa kanisa, unaongea kuhusu utakatifu very passionately, lakini imekupata pale. Naam, nikwambie hivi kwamba hayo shetani amekusudia ya kupate ili uaibike hayatakupata tena. Biashara yako ifail, ufike mahali umejenga nyumba, anasema umejenga mahali pasipofaa, sijui ni kama uliiba shamba la wenyewe ama riparian land na kadhalika. Umenunua vitu ambavyo ni vya uongo. Mungu akutetee kwamba ile aibu ambayo shetani alikuwa amekusudia dhidi yako haitafanyika, haitafaulu. Maana maandiko yanasema vipi? No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Hakuna silaha itakayofaulu kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo. Hutaaibika juu ya madeni, hutaaibika juu ya marafiki ambao wanafika mahali wana njama tu, wanakutafutia skando ambazo hazipo. Hutaaibika juu ya chochote kile, bali Mungu anakuondolea vazi la aibu na kuvisha vazi la thamana. Unavishwa vazi la thamana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema mpendwa mtazamaji, na nikumbushe kwamba of course ibada haijakamilika pasipo matoleo. Popote pale ulipo, unaweza ukatoa sadaka yako, unaweza ukatoa support yako kupitia kwa nambari hii 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mungu anakuondolea vazi la aibu na kuvisha vazi la thamani kwa jina la Yesu Kristo. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, then click notification bell, alama ya kengele ambayo iko hapa chini, itakuwa bora zaidi. God bless you. Ni hapa ni VMM. Ama kweli hiyo aibu ambayo shetani alikuwa amekusudia dhidi yako haitafaulu, hautaaibika, maana Mungu anakuondolea vazi la aibu na kukuvisha vazi la heshima, vazi la thamani kwa jina la Yesu. Amen. VMM kwenye Himizo, subscribe and bye bye.